Mheshimiwa Deputy Governor, kuna kijana yetu mmoja ambaye amekuwa akifanya kazi county kama CEO, Chief Officer, na wakati ambao tunaongea, huyu kijana yetu amekuwa summarily dismissed, amepoteza kazi. Na sisi kwa sababu tuko katika hii serikali, hatuwezi kuja kupiga serikali yetu, hatuwezi kuja kutusi serikali ambayo sisi ndio tumefanyia campaign. Lakini tunakuomba Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Deputy Governor, kupitia kwako tunataka ujumbe mfikie governor ya kwamba ikiwezekana tunataka kijana yetu arudishwe kazi. Bana beru mwenya mwana ro akarudishwe kazi. Mwenya akarudishwe kazi. Mwana ero Deputy Governor, umanyi bo khotsa wewe. Na kambo layaka, mimi najua Deputy Governor unaenda kufikisha ofisi ya governor. Tunataka tukuombe Mheshimiwa Deputy Governor urudi kwa governor a reverse hiyo challenge ambayo imepata ndugu yetu huyo Bwana Patrick Butichi, arudishwe kazi, apewe, kama kuna makosa alifanya ambayo sisi hatujui, apewe warning, apewe warning na apewe nafasi nyingine ili arudishwe kazi. Otherwise tuko nyuma ya hii serikali, sisi hatubanduki, lakini tunaomba kazi nyingi zikuje katika eneo la Ikolomani.
Nimeona MCA ameongea vizuri sana kwa huyu ndugu yetu Butichi. Butichi yako wapi? Butichi. Huyu jamaa naogopa. Huyu Butichi ni mtoto wa huku, si ndio? Si mnasema arudishwe kazi? Ama msemi hivyo? Sasa Butichi, mimi nakwambia hata mimi nitaongea na gavana. Ile kibarua ulipata, kama atapata nafasi nyingine akupatie.